أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم Muhammad وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammadin wa ali Muhammad وعجل فرجهم. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Anasema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, yani kwamba mimi ni jiji la elimu naye Ali ni mlango wake. Riwaya hii imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anasema kwamba katika madhmun ya mwanzo ni kuwa walikuja Mayahudi wawili wakiwa wanaswali, ambalo kwamba walikuwa wanataka kujibiwa swali lile au maswali yale ambayo kwamba walikuwa nalo, na kisha hawakupata jibu isipokuwa kwa Imam Ali alayhi salam. Kwa hivyo anasema Abdullah kwamba alielekea kumuita Imam Ali ili aweze kujibu maswali yale. Anasema kwamba alikuja Imam Ali hatta qa'ada fi al-mawdhi'i alladhi, hadi akaketi Imam Ali katika sehemu ambayo kwamba kana yaqudu fihi Rasulullah, yani sehemu ambayo kwamba alikuwa anaketi katika hiyo sehemu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma, kisha Imam Ali iltafata ila alyahudiyain, akageuka na kuelekea Mayahudi wawili hao ambao kwamba walikuwa na swali. Faqal, kisha akasema Imam Ali, ya Yahudiyan, enyi Mayahudi, udnuwa minni, yani njooni karibuni na mimi, wa alqiya aliya, na nipeni haya maswali, ma alqaitumahu, ambayo kwamba tayari mlikuwa mshauliza ala sheikh. Faqala alyahudiyan, hama Yahudi wakasema kwamba waman ant, wakaanza kumuuliza Imam Ali, na nani wewe? Faqal, Imam Ali akasema ana Ali ibn Abi Talib, yani mimi ni Ali ibn Abi Talib ibni Abdul Muttalib akhu nabii, yani mimi ni kakake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa zawji ibnatih, na mimi ni mume wa binti yake ambaye kwamba ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba ni Bibi Fatima, wa Abul Hasan wal Hussein, na mimi ni baba yake Imam Hassan na baba yake Imam Hussein, wa wasiye, na mimi ni wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi halatihi kulliha, yani katika hali zote. Faqala lahu ahadul yahudiyin, yani akaanza kuongea mmoja wa hawa Mayahudi wawili huku akisema ma ana wa anta inda Allah, yani ni tofauti gani baina yangu mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alayhi salam, akasema Imam Ali, ana mu'minun, yani mimi ni muumini, mundhu araftu nafsi, yani tangu niitambue na kuifahamu nafsi yangu. Wa anta kafirun, na wewe ni kafiri. Mundh arafta nafsak, yani tangu ulipoitambua na kuijua nafsi yako. Fama adri, basi mimi sijui, ma yuhdithu Allahu fik, ni yapi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itaifanya kwako, ya Yahudi baada dhalik, yani ewe Yahudi, baada ya wewe kujua kwamba wewe ni kafir na kuitambua nafsi yako kuwa wewe ni kafiri. Faqala alyahudi, Yahudi akasema. Sasa kwanza kuuliza maswali. Taban hatutakuwa ni wenye kutaja maswali zote, bali tutachukua baadhi yake, maana hadithi yenyewe ni ndefu na riwaya yenyewe ni ndefu. Tutachukua kadiri ambayo kwamba insha Allah tutakachoweza insha Allah. Faqala alyahudi, Yahudi akasema, fama nafsun fi nafsin, basi ni ipi nafsi hiyo ambayo kwamba imo ndani ya nafsi nyingine, laisa bainahuma, ambayo kwamba nafsi hizo mbili hazina nini, rahimun wala qaraba, hazina ujamaa wala hazina karaba, yani hazina hata ujamii, hazina wala mafungamano aina yote ile. Qala alayhi salam, Imam Ali akasema, dhaka Yunus, akasema kwamba nafsi ya kwanza ni Nabii Yunus alayhi salam fi batni alhut, ambaye kwamba alikuwa yuko ndani ya tumbo la samaki, ambaye kwamba tu samaki ni nafsi nyingine ambazo kwamba hazina mafungamano baina yao. Qal, Yahudi akasema, fama qabru sara bisahibihi, yani vipi kaburi ambaye kwamba ilitembea na mwenzake, yani ilitembea na rafiki yake. Qala alayhi salam, akasema Imam Ali, Yunus ni Nabii Yunus alayhi salam, hina tafa bihi lhutu, pindi ambapo kwamba hut yani samaki ilipozunguka naye, fi sab'ati abhur, yani katika bahari saba. Qal, akasema Yahudi yani kuuliza swali nyingine, fa aina takunu aljannatu wa aina takunu an-nar, wapi inakuwa pepo na wapi inakuwa moto? Qala alayhi salam, Imam Ali alayhi salam akasema, ama aljannatu, ama pepo, fa fi samaa, pepo inakuwa mbinguni, wa amma naru, na ama moto, fa fil ardh, moto inakuwa ardhini. Kisha akauliza swali nyingine Yahudi, faqala lahu, akamwambia, ma ithnani shahidan, ni vipi hivyo vitu viwili ambavyo kwamba vinashuhudia? Qal, akasema kwamba as-samawatu wal ardh, yani ni mbingu na ardh, la yaghibani saa, haziwezi kupotea hata dakika. Qal, akasema Yahudi kuuliza swali, fama ithnani ghaiban, basi ni vipi hivyo vitu viwili ambavyo kwamba huwa vinapotea? Qala alayhi salam, yani havipo katika macho ya watu. Qala alayhi salam, akasema Imam Ali, almautu walhayatu, ni mauti na uhai, la yuqafu alayhima, ni mauti na uhai ambayo kwamba haitegemewi. Mauti hatuitegemei wala uhai hatuitegemei, wakati wote inaweza kuja, wakati wote inaweza potea, na wakati wote ule hazimo mbele, yani haziko mbele yetu, yani hakuna mtu anajua uhai wake wala hakuna mtu anajua mauti wake. Qal, Yahudi akauliza, fama ithnani mutabaghidhan, na ni vipi hivyo vitu viwili ambavyo kwamba havionekani? Afwan, ni vipi hivyo vitu viwili ambavyo kwamba Vinakasirishana, yani havipatani au havikutani. Qal, akasema Imam, al-lail wan-nahar, ni mchana na usiku. Qala famal wahid, Yahudi akauliza ni basi ni kipi hicho kitu kimoja? Qal, au ambaye kwamba yuko peke yake, mmoja peke yake. Qala alayhi salam, akasema Imam Ali, Allah azza wa jal, yani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pekee. Qala, akaulizwa tena famal ithnan, na ni vipi au vitu vipi hivyo viwili? Qala alayhi salam, akasema Imam Ali, Adam wa kwanza ni Adam, wa pili ni Hawa. Qala, akaulizwa tena fama thalatha, na ni vipi hivyo vitu vitatu? Qal kadhabat an-nasara ala Allah, yani manasara walimzingizia Mwenyezi Mungu uongo wakisema kwamba Mwenyezi Mungu yuko yani yuko na kitu ambacho kwamba kinachoitwa utatu. Qala famal arbaa, yani ni vipi hivyo vitu vinne? Qala, akasema Imam, alquranu wazaburu wattauratu walinjil, yani ni hivyo vitabu vinne. Akaulizwa tena Imam, famal khamsatu, na ni vipi hivyo vitu vitano? Qala, akasema khamsu salawati muftaradhat, yani ni swala tano ambazo kwamba zimefaradhishwa. Akaulizwa tena Imam, ni fama sitatu, na ni vipi hivyo vitu sita? Qala, akasema Imam, khalaqa Allahu samawati wal ardha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyomo baina ya hivyo viwili, fi sittati ayamin, katika siku sita au katika nyakati sita. Qal, kisha akaulizwa fama sab'atu, na ni vipi hivyo vitu saba? Qala alayhi salam, Imam Ali alayhi salam akasema sab'atu abwabi nar mutatabiqat, yani ni milango saba ya moto ambazo kwamba zina tabaka mbalimbali. Akaulizwa ni vipi hivyo vitu vinane? Akasema kwamba thamaniyatu abwabil janna, yani ni milango nane ya pepo. Kisha akaulizwa, tutaruka, famal ithna ashar, na ni vipi hivyo vitu 12? Akasema kwamba Imam, shuhuru sana ni miezi 12 ya mwaka. Kisha akaulizwa famal ishrun, na ni vipi hivyo vitu 20? Qal bi'a Yusuf biishirina dirhaman, yani aliuzwa Nabii Yusuf alayhi salam kwa dirham 20. Ala kulli hal, sali ilikuwa ni ndefu, lakini lengo ni kuwa sadaqa Rasulullah, yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesadikisha maneno yake kwa kusema kwamba ana madinatul ilmi, yani kwamba mimi ni jiji la elimu, wa aliyun babuha, na Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam ni mlango wa elimu. Mandugu zangu, Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, maarif yake, elimu yake ni pana, elimu yake haina kifani, yani haina mfano wa kupigwa wala kuigwa. Na tukitaka kupata elimu, tukipata kupata faida, tumrudie Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Abdullah ibn Abbas anasema faqala alyahudiyan, yani baada ya kumaliza baada ya wao kumaliza masali wakasema kwamba nashhadu an la ilaha illa Allah, tunashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa annaka, na hakika wewe Imam Ali wasiyu Muhammadin haqqa, yani kwamba wewe ni wasii wa mtume kwa ukweli. Kisha walisilimu wa hasna islamahuma, na Wakaweza kuwa na Uislamu nzuri wa kuigwa, walazima amira almu'minin, na wakawa wenye kumshika Amira almu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Mmoja alifariki katika vita vya Jamal na mwingine akafariki katika vita vya Siffin. Na hii yote ni kuonesha kwamba walislimu kwa nia njema baada ya wao kuuliza Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam yale maswali na kujibiwa kwa ufasaha zaidi. Ndio maana Mtume anasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.